Taarifa za KTN leo. Msukumo wa naibu rais Rigathi Gachagua kulipa kipaumbele swala la idadi ya watu kwenye ugavi wa rasilimali umeibua tumbo joto, baadhi ya wabunge wakisema kwamba mfumo huo wa one man one vote one shilling unarejesha nyuma hatua zilizopigwa kuleta usawa humu nchini. Viongozi hao sasa wakielekeza cheche kwa naibu rais wakimtuhumu kuendeleza ubaguzi wa maeneo kupitia mfumo huo. Jeff Kirui na taarifa hiyo.
Rigathi Gachagua, Deputy President of the Republic of Kenya, is a believer and a proponent of one man, one vote, one.
Naibu Rais Rigathi Gachagua anaandamwa kila upande, mara hii kufuatia msukumo huo wake kwenye mfumo wa ugavi wa rasilimali wa mtu mmoja kura moja shilingi moja ambao umezua utata miongoni mwa jamii za kaskazini mwa Kenya.
Urge the proponents of one man, one vote, one shilling to step down from this regressive clamor and focus on promoting equitable and inclusive development and across the country. And if they persist, we'll also continue with one man, one vote, 1 kilometer.
Idea of one man, one shilling is meant to marginalize further the counties of the north.
Kipengele ya 12 ya katiba yetu ya Kenya ya leo inazungumza juu ya usawa katika ugavi ya rasilimali ya taifa. Kipengele 203 imethibitisha kuna sehemu ya Kenya imebakishwa nyuma na ikadhulumiwa muda mrefu. Kipengele 204 imeleta equalization fund, sehemu hizo ziinuliwe ziwe sawa na taifa nchi sehemu zingine ya Kenya. Je, Rigathi hajaona hizi vipenge? Je, akiapa kulinda katiba hii haikuwa sehemu ya katiba ya Kenya?
They think we have not gone to school. Actually, this is corruption from the back door. You want to steal resources through a policy. That policy, we reject it in toto, and that is the position of the leaders of Northern Kenya.
Viongozi wamejitokeza kwa meno ya juu kumkashifu naibu rais Rigathi Gachagua, wakimtuhumu kutelekeza majukumu yake ya kitaifa na badala yake kuangazia matakwa ya jamii.
Kwa nini leo amejiteremsha, amekuwa kiongozi ya jimbo na sio kiongozi ya taifa? Iwapo anathibitishwa hatoshi kukuwa kiongozi wa Kenya, then arudi kwa Mlima Kenya awe gavana huko, ataheshimika zaidi.
He must transcend regional advocacy and embody the role of a national leader, ensuring that all Kenyans benefit equitably from our collective resources. That's the language of the Constitution. It is not mine. Equitable development, equitable sharing of resources.
The era when these regions were neglected and denied resources, including from 1965, when the sessional paper number 10 of 1965, where they said that resources will only go to where there's returns, as if we were running a business, is no longer there.
Mfumo huo wa ugavi wa rasilimali wa one man one vote one shilling ulikuwa miongoni mwa mapendekezo kwenye mpango wa BBI ambao ulikabiliwa vikali na wandani wa serikali ya sasa ya Kenya Kwanza. Gachagua na wandani wake sasa wakianzisha mchakato wa mjadala huo, wakihoji kuwa eneo la Mlima Kenya linachangia zaidi ya asilimia 30 ya pato la taifa na ugavi wa rasilimali hiyo unapaswa kuambatana na idadi ya watu.
And we'll be pushing that agenda. Not because we come from a region that has a high population. No, because it's the right thing to do. It is fairness. Let's be fair. And resources are about people.
Usilete ukabila kusema huyu ni nani, huyu ni sisi wengi, sisi nani. Si mlikuwa wengi na mlipatia Ruto kura? Kwa nini hamkujichagua basi peke yenu?
Now we are tired of this issue of no resources should go to Northern Kenya. We are tired. We want resources to go there because we are part and parcel of this country and we are not taking it lying down.
Jeff Kirui, KTN News.